Asante sana. Na ikiwa hapa basi ni stara moja tena maridadi zaidi, ikiwa hapa basi ni stara moja tena iliyochonjo zaidi, hapa basi tunakuja kulianza picha retu shisha. Chupak Chu hapa basi bila shaka pale ni moja kati ya watu ambao wako ardhi nyewe hizi. Na this time round walikuwa hapa basi wameweza kuitisha mkutano wa kigaidi.
就好似呢一杯陳年舊酒一樣，唔經過歲月嘅提煉，就發揮唔出呢一種原始嘅香醇。崔生，你話
Kwa muda mrefu zaidi basi wamekuwa wakichunguza story kuhusu hapa basi bila shaka pale treasure. Kuna dhahabu fulani za aminika ziliweza kufichwa miaka mingi zaidi during the Second World War.
朋友應該係老嘅，
Yani wakati vita za pili za dunia zilikuwa zinaendelea, kuna dhahabu fulani zilizoweza kufichwa. Hizo dhahabu zaaminika hapa basi ni za mabilioni ya pesa. Kwa hivyo hawa magaidi wamekuwa wakitafuta na wakichunguza story kuhusu venye ambavyo wataweza kuzipata zile madhahabu. Na kumbe baada ya kufanya uchunguzi hapa basi kwa muda wa siku nyingi zaidi, baada ya kufanya uchunguzi basi kwa muda mrefu zaidi, walikuja kugundua pale ambapo za zile madhahabu zilipo. Yani waligundua namna ambavyo wataweza kuzipata zile madhahabu. Kwa hivyo wakagana sasa ile kitu iko wanafaa kugawana 50-50. Lakini Chupak Chu aliwageuka na akawaambia never. Ya kwase walishindwa. Inawezekanaje hapa basi ati tumechunguza tukua pamoja, na ikifika basi ni kuzichukua dhahabu, nataka hapa basi tuwe wafanyikazi wako. Akwambia mambo ni mawili, kwa wafanyikazi wangu ama kukufa.
飲得
Lakini sasa juu mumekataa kuwa wafanyikazi wangu, basi naona tu nitawaua. Wakaanzwa, huyu akakatwa mkono life life, kumalizwa na magaidi wake Chupak Chu. Chupak Chu aliwaangamiza wenzake wote. We mabodyguard wangu mmeenda wapi? Nataka ushike na uelewe vizuri zaidi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kulikuwaga na deal. Kunazo madhahabu fulani ambazo ziliweza kufichwa during the Second World War. Kunazo madhahabu fulani zilizoweza kufichwa pahali fulani. Yeye na hawa magaidi wengine wote wenye amewaua wamechunguza wakajua pahali madhahabu zilipo, namna ya kuzipata zile madhahabu. Lakini sasa Chupak Chu anataka kuzipata zile madhahabu akiwa peke yake, na kwa hivyo akaamua kuangamiza hapa basi hawa watu wote. Kama Kenya kamemaliza ndiko haka kaliwekwa baridi, kakanyang'anywa ati kakadanganywa ati kamekatwa. Ilikuwa sasa ile ni ice na ni baridi. Sasa mzee alidanganywa ati amekatwa shingo na uswad. Wengine wote wameshauawa, lakini huyu alidanganywa ati amekatwa, akajikojolea, akaamini ameuawa. Kwa kuamini ameuawa akakufa. Aliamini ameuawa akakufa. Karash. Watu washakufa kwa sababu nyingi aina tofauti. For example, kuna watu washakufa kwa kudungwa na kisu, wengine wakakufa kwa kugongwa na gari, wengine wakakufa kwa kulala, wakaota eti wameuawa, wakaamuka wakapata wamekufa. Unaona? Watu washakufa vifo kama hizo. Unalala, unaota umeuawa, unaamuka unapata umekufa. Lakini sasa huyu mzee aliamini ameuawa na hajauawa na akadede baada ya kujikojolea. Anaitwa Chupak Chu yule gaidi. Amewaangamiza wenzake wote baada tu ya kujua namna venye ambavyo ataweza kuzipata zile dhahabu ambazo zaaminika ni za mamilioni ya pesa. Tukimoke ardhi hizi tukuja kupata hapa basi mwanamuziki fulani, guitarist fulani, Mutu Sambri ya Mike Murimi, Mutu Sambri ya Mike Roa, Mutu Sambri hapa, yani mutu mwanamuziki na kadhalika, yani mtu mcheza gita, Mutu Sambri ya Agasathi wa Thuo ndiye huyu wa Shalala, huyu ndiye Agasathi wa Thuo wa Rais, yani upande wa kucheza gita bana machizo. Kumbe sasa magaidi wake Chupak Chu wametumwa waje wamteke nyara hapa basi jamaa kwa jina la Jack, ndiye mwanamuziki wa Rais. Huku wamekula mziki mbaya mbovu, na magaidi wametumwa wamkamate, piga risasi juu. Lakini watu juu ya venye mziki hapa basi imebamba, watu waendelea na muziki, watu waliendelea na muziki, piga risasi ingine juu. Aya we aganikiama we unorwimbo kweli, watu wakaona hiyo sio mziki. Bas Lakini kumbe venye alipiga juu, sahani zilitoka juu zikamgonga. Ah, pashalala. Jackie ndiye huyo, hana story. Jackie hana story.
大佬啊，佢好似
Usiongeleshe huyu mtu Kijapanisi. Toka na muongelesha Kizungu.
嘅 English 唔係日本吧？喂，
Wewe ndiye Jackie.
佢
Jackie ni huyo. Basi wengine wote waende. Jackie ni mimi. Kama ni muziki mnataka basi nitawachezea. Alianza kuwachezea hapa, aliendelea kuwachezea muziki. Jackie aliendelea kuwachezea muziki mwanzo. That's what he does for a living.
大佬啊，佢好似鬧緊你。
Ai, mdosi huyu mtu, hii wimbo ni kama kukutusi. Okay, uwa yeye. Ah, msiue. Anahitajika akiwa uhai. Ngoja nimkuta. Akaanguka upande wa chini. Wow. Sasa huyu ndiye captain wa hichi kikosi ambacho kimetumwa kuja kumteka nyara Jackie. Na Jackie anahitajika hapa basi na nani? Na chupa Q. Lakini Jackie upande wa mkono bana machizo. Sonko chini. Ah, watu wangu napigwa mkuu hapa. Uwa mtu. Akaanza kucheza mziki. Sasa hawa wanakuja kumkamata na muziki na wabamba. Eh? Moto mokuona oyo ahangirone hawa. Lakini sasa venye ambavyo anacheza mziki ndivyo ambavyo anawaandalia shisha. Cheki maneno. Wenye nyinyi mnasema ni mziki, lakini venye ambavyo anawaandalia wajawa yona. Jackie. Washalala. Ashawanza tayari kijana wetu Jackie. Ashawanza tayari kijana wetu Jackie. Mziki bambe bado. Wa! Watu wanakuja kukamata, wanakuja kukamata nani? Seming, seming, moto yoyo kando mokuona wahandiro ni waya zikaingia kwa masikio na zingine kwa pavu zake sasa. Wololo yaye. Kisha pata kuna mawaya zinamdunga dunga Captain, kuna mawaya ziko rais zinamdunga. Okay, pole, kaa tu hapa badala mchomoe. Wewe badala unitoe unaniambia niendelee kukaa hapa. Jackie na yeye ni kuandalia. Hajui wanamuuliza nini. Hajui hawa magaidi wanamuuliza kitu gani. Pata machupa. Gai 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 we. Mwingine chukua. Mnataka nini? Patwa akadungwa mpaka Saidoni. Jackie. Andalia magaidi. Mnaniuliza kitu gani? Nini mnataka kutoka kwangu? Kisha akaamua kuhepa. Wasee tutaonana siku nyingine. Tuonane thoko ĩngĩ. Na akatamburuka. Tuchomoke upande wa Jackie sasa tuingie upande wake Tony. Tony anakuwaga hapa basi ni moja kati ya watu pia basi wanafanyaga mashindano hapa basi ya baiskeli, na pia Jackie anakuwaga kwa huu mchezo. Ala, kumbe kati ya magaidi, kati ya watu ambao magaidi basi wanatafuta ni kuwemo Tony. Kati ya watu ambao magaidi wanatafuta ni kuwemo Tony. Huyo rushwa wekwa kando. Aish. Sasa Jackie pia anataka kuingia kwenye haya mashindano. Kwa hivyo alichukua basi baiskeli, akachukua mavazi na akavalia. Jackie sasa. Jackie alivalia design kama hiyo na akaamua kutamburuka. Ndio huyo sasa. Aliamua kutamburuka design kama hiyo. Wala la. Lakini magaidi ndio hawa wanamuinda. Wanamtaka Jackie. Magaidi wanamtaka Jackie. Salala. Kumbe kuna wengine wametumwa wamtafute hapa basi pia Tony. Na Tony hana habari. Tony ni huyu basi amevalia kofia hapa basi bila shaka pale mwenyewe ndio huyo. Magaidi nao ndio hawa. Oe wasee, ndio huyo tupite route B. Bas, warema kupita upande wa route B. Tony naye ndio huyu, kikosi kingine ndicho hiki. Wewe ndiye Tony? Ndio. Tumetumwa tuje tukuteke nyara. Mambo ni mawili, tuende cha uzuri ama tukupepete. Haya! Tony alitokwa na wazimu. Mmefanya nishindwe haya mashindano, halafu mnataka kuniteka nyara. Akarushwa na wenzake.
你輸唔起啊？揾你下
Sasa Tony na Jackie wako kwenye hichi kikosi cha watu wa mashindano ya baiskeli. Na wote wawili wanahitajika na Chupak Chu. Chupak Chu anawataka wote wawili. Sasa ndio magaidi wenye wanamtaka Jackie na upande mwingine magaidi wenye wanamtaka Tony.
打嘛？
Huyu alikamatwa. Jackie alikamatwa. Tony na yeye ndiye huyu. Vavarai. Sasa Tony akadhani ati hawa magaidi confuse. Oh, najua mko pamoja na wale magaidi wengine. Sio mimi mnataka, ni yule na ashakamatwa. Edeni kwa ule. Na otherwise baeni. Na akajifanya anaenda. Cheki. Tony akajifanya anaenda. Na Jackie pia hajui anaulizwa kitu gani.
你做咩好似你？
Yaani unadhani sisi hatujui venye tunafanya?
Kaba mwana wake betu, ulikuwa unaenda wapi? Wale wanataka huyo na sisi tunakutaka wewe. Sasa hapa ndipo Tony alicheki akaona hapa ni kweli hawa watu wako serious. Tony alicheki akaona hawa watu wako serious na kweli wako na haja na yeye. Kwa hivyo ikabidi basi awaanze kuwavamia. Alianza mwanzo pia Tony upande wa mkono abana machezo. Jackie vile vile wakaanza magaidi, watu wengine wote wa baiskeli wewe wase ni jiguaga haro garige ka watu walihepa. Tega huyo, santa sana Tony mardadi Tony inda walala inda wewe kisha weka hao kando sasa, pressure kapana jamaa wetu Jackie na Tony maisha yao imo hatarini, magaidi wanawataka. Walipatana wenyewe kwa wenyewe. Wewe nani urajulia eh? Umeniuliza nini? Eh? Umeniuliza nini? Usiniguze hata kukuguza, nilikupiga na kupiga, wacha kukuguza. Maskini wa Mungu alianzana, elewa hawajuani, hawajuani hata kidogo. Toka. Wala la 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 la. Jackie na Tony no da no. Haro ni jema no. Right on time magaidi. Maskini wa Mungu eh. Anafanya matugoka nyinyi. Pata madondi. Sasa walikamatwa. Niliwa hii ni plani yake hapa basi Chupa Chu mdozo wa magaidi ndiye ametumana hapa basi bila shaka pale Jackie na Tony wakamatwe. Sasa ndiye huyu hapa basi Boy mwenyewe ndiye huyu alikuwa anacheza hapa basi bila shaka pale kwa mchezo kama hii, na Boy walikuwa na dadake kwa jina hapa basi la Miki Kiki. Miki Kiki mwenyewe ndiye huyu, naye Miki Kiki basi wako na babake wanachapa raundi basi star kama hii. Huku basi babake Miki Kiki anampenda sana Miki Kiki. Miki Kiki ni haka kadem sasa. Na huku basi anaambia babake ni baie laptop. Miki Kiki ni manzi ambaye hapa basi anapendwa sana na babake Miki Kiki. Washalala. Miki Kiki ni mtoto hapa basi wa kuwa adopted, ni mtoto ambaye aliweza kununuliwa hapa basi na babake wakati wa zamani, lakini hata hivyo yeye mwenyewe hajuagi. Alright, babake nimwambia wewe ni mtoto wangu na nakupenda sana, na ile Miki Kiki ni sistake boy. Unaona? Ni sistake boy. Washalala. Kumbe sasa ni kufahamisha mapema ndugu brother mpenzi mtazamaji, kati ya watu ambao magaidi wameamua kuwateka nyara ni ikiwemo Miki Kiki. Miki Kiki ni moja kati ya watu ambao basi magaidi wameplan kuwateka nyara baada ya kuteka nyara Jackie, wakateka nyara hapa basi Tony. Sasa wanamtaka Miki Kiki. Miki Kiki naye walikuwa hapa basi na babake, na unasikia hapa basi babake anampenda sana tena zaidi. Licha na kuwa sio mtoto wake akamzaa, sio mtoto wake biologically, ni mtoto wake wa kununua. Boy naye ndiye huyu hapa basi mwenyewe ndiye huyu. Huko anacheza hapa basi mafripa. Boy anacheza mafripa mwenyewe ndio huyu. Washalala. Boy shasha. Na sasa uelewe vizuri zaidi. Magaidi wamemteka nyara Jackie na wakamteka nyara Tony. Na ulisikia mishoni ambayo magaidi wako nayo ni kutafuta dhahabu fulani ambazo zaaminika zilifichwa miaka mingi zaidi ambayo iliweza kupita. Sasa kwa nini wawateke nyara hapa basi Tony, Jackie, na sasa magaidi wanataka kumteka nyara hapa basi Miki Kiki, na already wameshamteka ndio hao. Miki Kiki alitekwa nyara. Wala yaye. Miki Kiki alitekwa nyara. Brother yake akamfuata. Boy, boy. Maskini wa Mungu pia boy akakamatwa. Yeye na sister yake walikamatwa. Woi! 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 Firidhi! Firidhi! Sasa baba yao anajaribu kuita polisi na hapa kuna masenare moja hatari kubwa, the tortoise. Huyu sasa ni waya ya stima. Huyo shasha, the tortoise. Maskini wametekwa nyara tayari ndio hao. Mmoja ajaribu kuitana lakini wapi? Bash, tuchomoke ara hizo basi tukuje kumpata sio mwingine hapa, wala hapa basi ni jitu kwa jina la Donnie Yen. Donnie Yen mwenyewe ndio huyo. Donnie Yen hapa basi bila shaka pale ako na best yake.
買緊餸啊？點啊？今晚想食啲咩啊？大佬啊，
Ako na best yake kwa jina la Ken Pa. Ken Pa hapa basi ni partner, yani wanafanya kazi wakiwa wana polisi na Donnie Yen, wao ni mapartners. Ken Pa hapa basi ni Partner yake Donnie Yen.
都做散仔㗎啦。
Ni mbali na hivyo hapa basi ni marafiki na mabeshte wa kiti cha kwanza kabisa. Kumbe wakati wanaendelea kubonga, Donnie Yen kipanga chenye ambacho atanunua mwanzo ni marafiki wanakaaga pamoja.
你得唔得？
Venye ambavyo basi Rashakapara anapanga chenye ambacho atanunua ili aweze kupika jioni, kuingilia hapa basi wezi kwa supermarket.
佢有玩死。
Cheki mane. Lakini sasa wezi wamefanya makosa. Mwanzo wanakuja kuiba kwa supermarket wakati ambapo kuna mwanapolisi kama vile Donnie Yen, tena mwanapolisi ambaye ni hatari kubwa. Na Ken Pa akasikia Donnie Yen hapa basi ametekwa nyara. Nyinyi ni nini? Sisi ni wezi. Tupatie pesa yote yenye uko nayo. We, kuna wezi hapa. Ai, wacha uongo. Ati uongo we. Hebu ambia huyu polisi nyinyi ni wezi. Sisi ni wezi, tunataka kuiba. Mnaiba nani akiwa mtaa? Mnaweza kuiba ndio sikatai. Lakini hata kama ni kuiba, mnagojea kwanza hapa basi. We, umesikia ni ukweli kuna wezi bana. Wako serious. Ya, akada hizo tija kawe bunduki lishaanguka tayari ya sabra shaka para Donnie. Bunduki lake Donnie Yen limeanguka, chunga sana Donnie Yen. Chunga sana Donnie Yen manzi. Chunga sana tena zaidi. Donnie Yen wewe. Kuna magaidi, kuna majangri, kuna majamba. Pata huyo. Na uchunga marisasi Donnie Yen mwingine ndio vuka. Wa, chunga marisasi Donnie Yen. Asante sana. Donnie Yen. Hawa ni wezi wa kawaida. Toka, lakini duniani upande wa mkono. Mwanzo upande wa mkono ni waya. Waya. Waya ya umeme. Huyo kwanza kamatwa na kuwekwa hapo. Mwingine ndio kwenda kumaliza duniani. Pigwa marisasi basi bila shaka para na Ken Pa. Ken Pa sha kuingilia. Yes sir, asante sana best yangu. Huyo kamisi risasi. Hepa. Jangili moja nataka kuhepa. Kuna majangili wawili kati yao ambao basi bila shaka para bado hawajakamatwa. Surrender. Watu walianza kushambulia. Aya. Duniani kuna magaidi wako serious. Don't move police. Lakini walijifanya imoda. Cheki. Richana kuwa wanaambiwa wajiazimishe, lakini walijifanya imoda. Wakaamua kuhepa. Jaribu kupiga marisasi lakini wapi? Wala la la la. Kumbe walikuja kuru upande wa mbele wakateka nyara hapa basi watoto. Waliwateka nyara watoto. Mweke bunduki chini ama tumalize hawa watoto. Okay, hakuna haja kumaliza watoto, watoto ni viumbe. We, wacha. Unataka kuua watoto waue, sio wetu. Morage. Kwa nini polisi mjinga? Nakwambia uwe hawa watoto sio wetu. Hapana, cheza na watoto, watoto wanataka kuua. Wacha waue. Watoto ni wako hapana, ni wangu hapana. Hawa watoto si wajui ni wakina nani? Wacha wawaue ndio na sisi tupate nafasi ya kuwaua. Hatujui hawa watoto, wacha waue. Haya. Unasema watoto waue namna gani? Wacha ujinga wewe, wacha waue watoto, sio watoto wetu. Usinigoge. Ah, nitakugoga. Wacha wawaue. Ala. Wacha mchezo nani? We, mwizi, tafadhali uwa hawa watoto. Nimekuruhusu. We, huyu anasema tusiwaue na hii kisu si ya viazi. Fara wakawazubaisha. Kisha wakaanza. Umeonaje plani yetu? Plani yetu imeingiana. Mara moja basi wakakamata warowezi na kuwaweka ndani stara kama hiyo. Right on time hapa basi Super Superintendent anaweza kuingia mbio mbio pamoja na wanapolisi wengine. Super Superintendent mwenyewe hapa basi alikuingilia. Wamekamatwa magaidi na wakawekwa kando. Magaidi yani. Hey, nataka kuuliza. Kwa nini mnafanya kazi ovyo ovyo? Hii ni supermarket. Mnapiga marisasi ovyo ovyo. Sasa Donnie Yen alijam. Mwanzo wakati Super Superintendent alikuingilia, venye kina Donnie Yen wamefanya kazi ngumu. Manzi alikuja kuambia ati wamefanya vibaya kupiga marisasi.
一槍衝鋒行。
Ha? Ulikuwa unataka tu wawe ndivyo ufurahie ng'ombe hii? Ha? Naita mgumba wako ng'ombe, wewe ni ng'ombe. Juu kama tungekufa ndio ufurahie, chukua hii badge, enda leta nyanya yako afanya kazi wana polisi, nimewacha kazi. Sitaki kazi, enda ulete nyanya yako afanye hiyo kazi yenye nilikuwa nafanya. Tunawezaje hatarisha maisha yetu alafu kuja kutusomea? Ha? Nasikia nyanya yako kuna shida sana. Nyanya yako nasikia anafanya kazi ya kuhakisha taa. Enda uchukue nyanya yako awache kuhakisha taa, akuje afanyage kazi ya wana polisi. Donnie Yen aliwacha kazi. Sasa wakati huo huo basi maripota walikuingilia. Akina Edis Edude wote basi kumuuliza kazi namna gani? Kazi tunafanya vizuri kabisa, hakuna ati mambo ya oh, kama hawezi tumetandika tandika hapa, hata ni kuhurumia tulikuwa tunataka kumaliza wote. Kwa hivyo hii ni onyo kwa wezi wote wajue tutakamata wao wote. Ndio wana polisi sasa. Hebu tupate hapa basi territory zake Chupa Chu.
心
Chupa Chu ndiye huyo.
Na ukweli wa mambo, ukweli wa maneno basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni kwamba na kuwa eti Mickey Kiki, Tony na Jackie ni mabrothers. Unaona? Wote ni mabrothers. Na hapa basi huyu mzee ndiye aliweza kutoboa hiyo siri baada ya kuwindwa sana na magaidi. Ndiye aliweza kutoboa siri. Na huyu mzee ndiye anakaaga na nani? Huyu mzee ndiye anakaaga hapa basi na Tony. Na kwa hivyo aliweza kuambia Tony vizuri zaidi. Akaambia Tony, hawa basi ni mabrother wako na masista wako.
揾齊啦，
Mzee akaambiwa sasa tuambie. Mwanzo huyu mzee alikamatwa na magaidi. Akaulizwa pahali ambapo hapa basi bila shaka pale zile dhahabu zilipo. Akadai mkitaka dhahabu pengine mwateke nyara hawa watoto wote watatu. Sasa watoto wameletwa. Jangili anataka dhahabu.
唔信
Kumbe hapa basi naye captain alikuja akaambia Chupak Chu, Sonko, enda upumzike, wacha ni deal na hii kazi. Wacha ni deal na hii kazi.
我最
Bora tu nijue pahali madhahabu zilipo. Chupak Chu alichomoka.
啊，搞得乾手淨腳啊，唔好令我孭鑊。
Bora tu nijue pahali ambapo madhahabu zilipo, mimi sitaki mchezo.
呢個咁，你都唔放過，你都同我打過。
Alright. Patwa moja. Lakini hapa basi Jackie alianza kujifungua. Na umesikia kuna kitu ambacho basi hawa watu hawajaelewa vizuri. Wameambiwa tu wao ni mabrothers. Jackie alianza kupepetwa, yani Tony anapepetwa. Iko wapi kamba? Nishajifungua huoni? Pigwa makaga na kale katoto kwa jina la Boy. Ba, walianza magaidi sasa. Walianza magaidi. Walianza magaidi. Na unasikia magaidi walikuwa wamewateka nyara ili wajue pahali madhahabu zilipo. Rinda. Boy pia bana machezo. Rinda. Anapepetwa naye hapa basi Tony. Tony. Tony alikuja kuambia babake waende, lakini babake alimwambia hapana. Hakuna haja mimi kuchomoka ara za hizi. Mwanzo ni kubaya zaidi. Nenda usikize hii tape. Hii tape imebeba ukweli wote kuhusu ni kwa nini mnatekwa nyara. Alipatiwa tape. Tony sasa. Jackie na yeye. Jackie. Santa sana Jackie. Maridadi. Jackie. Washalala. Kisha akaambia basi bila shaka pale tu. Yaani mnaongea daini ya modo. Unapita juu ya tumbo ya mtu. Tony. Santa sana Tony. Maridadi. Tony. Tony. Mnatuteka nyara sisi namna gani kama sisi ni wanyama? Waliona sasa bunduki. Akina Tony waliona magaidi wameanza kuchomoa vitu kama vile bunduki, wakajua sasa ni kubaya nani. Umetoa wapi hii chini nakaa kama yangu? Jackie ameshtuka. Mwanzo hapa basi Mickey Kiki ako na chain kama yake. Ni wahepe mwanzo wanashambuliwa na marasasi. Wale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 . Wahepe shasha. Lakini Tony kufika hapa kaanza kudai yeye anarudia babake. I'm going back for my father. Mwanzo Tony mzee mwenye macho huko walikuwa na Tony kama hapa basi ni babake. Lakini ukweli ni kwa hawa watu wote watatu ni mabrothers. Huo ni ukweli. Narudia babangu. Narudia babangu. I'm going back to my father. Siwezi nikawacha babangu arise. Sasa Boy alicheki akaona hapa basi Tony atafanya wakamatwe. Kwa hivyo Boy anakuwaga basi na electrical shock. Boy kale kama mtoto kadogo sasa. Wei, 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 utafanya tukamatwe, tunakubeba kuwa umekona. Pigwa shock. Na Jackie akambeba. Ili angalau apate nafasi ya kuhepa mbele hapa basi magaidi wakiwapata wanaweza hata wakawatambariza. Wacha sasa ripoti fikie Sonko. Acha kina Boy wameenda.
服咗你兩個，
Kazi kidogo nikawapa mkashindwa kufanya. Amejam.
你哋嘅
Nawezaje kuwapa kazi kidogo kama hiyo mshindwe na kufanya? Itakuwaje mshindwe kufanya kazi rahisi kama hiyo? Bas, wakadai sasa watatumia police connection. Mwanzo wanakuwa na connection ya wanapolisi. Wakati huo huo sasa waliamua basi tena watakuja kwa mercenary. Kuna manzi kwa jina la Mary King. Mary King mwenyewe ndio huyo.
氣㗎，
Rutikando basi kuna jitu kwa jina la Kenjiro.
知㗎啦，冇先
Kenjiro mwenyewe ndio huyo. Kenjiro akadai yeye wanafanya kazi wakuwa na bibi yake Kenjiro. Na kwa hivyo sasa anataka wapatiwe kazi yeye na bibi yake, kazi ya kuwawinda hawa watu. Lakini Kenjiro akaambiwa ile kitu iko, Kwanza tutafanya kazi na wewe. Tukiona unafanya kazi poa, basi tutaweza kumpatia Mary King. Mary King ambaye ni bibi yako, pia tutakuja kumpatia job tukiona wewe unafanya kazi vizuri. Iwapo basi wewe mwenyewe hautaweza kufanya job poa, basi hata Mary King hatumuhitaji. Oye, mudhee akaretwa. Kambua kitu cha kwanza, uweke huyu mudhee mainjari mpaka aseme basi ukweli ulioko. Kenjiro. Ai, maskini mudhee. Kwa spinal cord. Mudhee akaambiwa na tunataka utuambie ukweli, lakini mudhee aliwaambia ukweli. Miki Kiki, Tony na Jackie wako na chain. Hizo chain mkizishikanisha zote tatu zinawaonyesha pahali ambapo map ya kuonyesha pahali ambapo dhahabu zilipo iliko. Shikanisha Jade yenye iko na Miki Kiki, Jackie na yenye iko na Tony. Ukishikanisha ita make sense. Na mudhee akaiaga dunia. Kwa hivyo hawa watu wote watatu lazima waweze kusakanywa. Miki Kiki, Jackie na Tony. Na wenyewe ndio hawa. Wenyewe ndio hawa sasa. Mwanzo wote watatu walipatianwa kwa hapa basi Children Orphanage wakiwa watoto wadogo zaidi. Hawa wote watatu. Kila mtu akanunuliwa na mzazi tofauti tofauti. Unaona?
你就係
Lakini kwa orphanage wakiuzwa hapa basi mtu alikuwa anauziwa in one condition. Usiwahi toa huyo mtoto hiyo jade. Sasa wako na ile jade. Wote watatu kila mmoja wao ako na hiyo jade. Sasa Jackie alikuja kuuliza hapa basi Miki Kiki, Miki, ulitoa wapi hiyo jade yenye inafanana kama yangu? Ulitoa wapi hiyo jade? Anamuuliza Jackie sasa. Naye Tony kuamuka akaona jade akadhani ni yake. Wewe leta hiyo jade yangu, ati yako. Leta hii jade ni yangu. Wewe. Hii ni yangu bwana, yako bado uko nayo. Angalia yako bado uko nayo. Ha? Akaguza akasikia bado ako nayo. Juu ni jade moja kakatanishwa mara tatu. Oh, baeni. Tony, lazima tufanye kazi pamoja. Lakini Tony anadai mimi naenda kuokoa babangu. Mimi siwezi nikakaa hapa. Huku hapo basi ulianza kuleta na juu Tony na Jackie. Mwanzo Tony anadai anataka kwenda kwa babake, huku Jackie anamwambia wapole ya raizi. Sitaki kujua. Tony alitamburuka.
希望佢平安無事啦。
Oh yeah. Kumbe naye chupa tu wanakuaga deal na Super Superintendent. Kwa hivyo aliambia Super Superintendent, juu wewe unakuaga moja kati ya watu ambao tunatafutaga hizi madhahabu na wewe, nataka ufanye hivi.
放心。
Nataka unitafutie hawa watu wote watatu wako kwa msitu na wanapolisi tu ndio wanaweza tusaidia kuwakamata kwa urahisi. Kwa hivyo Super Superintendent alikuja akadanganya wanapolisi, kikosi kizima cha wanapolisi akakidanganya ati kuna kikosi cha kimagaidi ambacho kiko kwa msitu na ati lazima wakamatwe. Na Ken Pa alikuwaga mtaa.
大家聽住，後山發現四個通緝犯，即刻準
Kila mtu atoke iko wagora wamejificha kwa msitu, tunataka kwenda kukamata mara moja, na tukikamata wao hata wataitishwa kitu kidogo, wanaitishwa kitu kubwa. Na wewe unakaa hapa uangaliage station venye unapoa poa. Ai, Ken Pa akashindwa. Kwa nini wanapolisi wote watumwe job, mimi nikatazwe? Ken Pa alishindwa sana, lakini kasemekana yeye asiende popote. Wakati huo huo hapa basi bila shaka pale wanapolisi walikuja kutumwa. Just imagine watu ni innocent. Lakini juu Super Superintendent huyu mkuu wa wanapolisi ni moja kati ya wale magaidi, yani pia anataka zile dhahabu, ametumwa hapa basi, ametumwa akuja watafute na wapate wakiwa uhai. Haya, Tony naye ndio huyu. Tony ko confused. How comes hawa watu wako na jade zenye zinafanana kama zake? Wanapolisi wakakuingilia. Cheki maneno. Wanapolisi manzi wakakuingilia. Tony aliwaona wanapolisi.
聽住，呢個地氈，
Kila mwanapolisi ajua hawa watu ni hatari na ni hatari ya watu ambao tunaweza hata tukapiga marisasi na kuua. Watavutwa na wakamatwa na waletwa hapa mara moja. Right on time majangili wakakuingilia. Na Tony akaona. Tony kuna hawa magaidi ndio walikuwa wamewateka nyara. Na sasa wanabonga na Super Superintendent. Kwa hivyo mara moja basi Tony akajua hawa watu sio wazuri hata kidogo. Akajua hawa watu sio wazuri hata kidogo.
你叫啲秘書揸放心呢件。
Huku Super Superintendent anamwambia basi watu wanaweza tuona pamoja, wacheni nifanye hii kazi. Tony akaona kila kitendo. Sasa Tony akajua wanapolisi sio watu wa kuaminika. Akaamua basi bila shaka pale kwenda kubonga na akina Jackie. Ala. Lakini kumbe naye Ken Pa hata baada ya kufukuzwa Baada ya kuambiwa sikuja raizi, Kenpa aliamua kuja kujua ni operation ya aina gani inafanywa raizi. Kenpa shasha aliamua kujua ni operation ya aina gani inafanywa ara zenyewe hizi. Alright. Cheki maneno, na ndiye mwenyewe huyo sasa Kenpa. Kenpa ndiye huyu. Kenpa ni mwanapolisi. Alifahamishwa na mdozi wake asikuingilia raizi, lakini Kenpa ameamua kujua what the hell is going on. Cheki maneno. Naye sasa Tony ameamua kwenda kuambia kina Jackie kuna wanapolisi hapa na sio wazuri. Wasi polisi. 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 Kama ni polisi ni mzuri wakuja watuokoe bwana. Wabe polisi wamekuja. Hawa polisi ni magaidi. Nimeona wakiongea na wanapolisi. Hawa, yani hawa wanapolisi nimeona wakiongea na magaidi. Ni wasaliti. Tuhepeni mwanzo hata tukamatwa na wanapolisi, maisha yetu itakuwa hatarini.
嘅成見太深啦。
Sio kuambiwa, nimeona na macho yangu. Tuhepeni watu wetu. Sasa boy abebwe. Boy abebwe. Ndio magaidi hawana haja na boy, lakini sasa boy alifuata sistake ambaye hapa basi ni Miki Kiki. Miki Kiki. Washalala. Walala yaye. Wahepe, lakini kidogo ni mbele yao Kenjiro. We Kaini, wacha tupite. Nani unaita Kaini? Eh? Unaita Kaini? Unaniita Kaini? Jackie, Tony wakaamua kukabiliana na lile jitu. Lakini sasa hili jitu ni hatari kubwa. Hili jitu ni hatari. Cheki, linawapepeta kama ni kuwachezea. Lile jitu sasa ni jitu na ambalo ni hatari kubwa. Kenjiro. What? Kenjiro ni wazimu nani? Kenjiro manze nakwambia ni wazimu, chungeni. Chungeni sana mwanzo nakwambia Kenjiro ni wazimu. Kenjiro. Jackie. Tony. Ai. Maskini. Hey. Inokare de maidi. Chukua mti. Yeye plus mti wake maskini Tony. Rushwa. Sasa kale ka tape kakaanguka. Right on time. We, goja goja, mimi ni mtu mzuri. Alikuingilia Kenpa. Unauliza watoto nini? We, mtu mrefu tawe. Mtu mrefu kama wewe unauliza watoto kitu gani? Utajua. Hawa waliamua kuhepa, juu waliona washapigana vita, lakini hii ni dead. Hii ni dead. Hawa waliamua kuhepa. Sasa ukabakia kitanzi baina habasi ya Kenpa na jitu kwa jina la Kenjiro. Kenpa na Kenjiro. Wala la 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 la. Kenpa na Kenjiro shasha. Wa. Ai ai. Kenjiro. Ra. Oka. Kumenya ndiyaga mbosho na ndimeaga. Utajua mimi ni mtu ambaye anakulaga chakula mingi na sikuniagi kunyamba tu. Juu chakula inaenda kufanya kazi. Vunjo kidore. Kenpa. Wana polisi walisikia mlio wa vita. Wana polisi walisikia mlio wa vita, kila mtu akaamua kuhepa. Juu Kenpa hataki kuonekana na wanapolisi, naye hapa basi Kenjiro hataki kuonekana pia na wanapolisi, akahepa. Lakini aliona ile tape. Kenpa aliamua hapa basi bila shaka para kuchukua tape na kuhepa. Lakini hapa basi naye Kenpa alikuja akaona magaidi na mdozi wake. Kumbe sio bure ukaniambia nisikuje. Ni juu jua hapa basi mtakuwa na hawa magaidi. Anawajua vizuri zaidi magaidi wake hapa basi Chikpachu anawajua vizuri zaidi. Na sasa mdozi amechapisha hawa watu wote watatu ati wanted.
咪以為
Mkubwa, hata kama wewe ni mkubwa kichwa yako haiendi vizuri. Kwa nini? Unafanya kazi na Chupak tu ukijua vizuri zaidi huyu jamaa anakuwa gaidi. Chupak tu ni gaidi. Na tena unawekwa watu ambao ni innocent, unawawekea hapa basi bila shaka pale. Unawawekea wanted watu ambao hapa basi ni innocent. Ukijua kabisa kabisa hapa basi kabisa kabisa they are innocent children. Unawekea wanted. Unatumia kikosi kizima cha wanapolisi, unatumia rasilimali ya serikali kutafuta watoto ambao ni innocent. Juu tu Chupak Chu anakulipa.
Wacha nikuambie mdozi, unaweza kuwa wewe ni mdozi, lakini kitu kama hicho ambacho unafanya, hakika you'll never get away with it. Nitafanya kila kitu ambacho naweza nikafanya kuhakikisha hapa basi bila shaka pale, hata kama wewe ni mdozi umekamatwa na ukawekwa ndani. Chupa Chu ni gaidi, magaidi wake nilikuona vizuri zaidi na wao watoto ambao na innocent ni watu ambao wasio na hatia, na unafanya hivyo kimakusudi juu tu wewe ni mdozi. Siku zako zinajihesabu. Ken Pa alimwambia basi mdozi Rive anajua wanakuwa pamoja na Chupa Chu.
點解？
Wakati huo huo sasa naye Ken Pa alikuja kwa Donnie Yen. Elewa, Donnie Yen alijiuzuru kama mwanapolisi. Kwa hivyo alikuja kuomba usaidizi kwa Donnie Yen, lakini Donnie Yen alimwambia sitaki kusikia chochote kuhusu kusaidia wanapolisi. Iwapo kazi ndio hiyo, unafanya kazi kwa bidii, unajitolea mwili, unajitolea hapa basi hali na mali, na kisha hatimaye hauonekani kama basi kuna kitu unafanya. Hiyo kazi nimeamua sitafanya tena. Lakini paka mwambie basi nisaidie mimi, ni best yako, nisaidie mimi, nisaidie mimi Vavarai. Lakini Donnie Yen alikataa kata kata.
算啦，
Donnie Yen alikataa abadan katan, na akamwambia Ken Pa, mimi kazi yangu sasa ni kukaa chini, kukula na kukunywa. Wacha nikule zile pesa ambazo nimekuwa nikifanyia job, lakini kufanyia wanapolisi kazi sifanyi tena. Nimejiuzuru kwa roho moja, nimejiuzuru kwa roho moja, kazi sitawaifanya tena. Kama uko na shida itatue peke yako. Nani mimi kufanya kazi kama mwanapolisi nimekataa, abadan kataa. Varai nimekataa, na nikikataa nimekataa.
拜拜。
Shughuli na mambo ya wanapolisi sitaki. Kazi gari ya leo. Dunia ameamua kwenda kufanya shughuli zingine, kazi ya wanapolisi ameacha.
你都可以瞓得咁冧嘅？
咁都未。
Sasa hapa basi, kumbe naye Miki Kiki aliwaambia kina Tony na Jackie awapeleke kwao. Mwanzo tangu atekwe nyara basi hajaienda kwao.
再
Aliwaambia kwetu sio mbali, kujeni basi twende niwapeleke kwetu.
爹哋講，
Na unaona sasa naye hapa basi Boy amelala. Boy amelala kabisa. Na amelala na akangorota na Tony anambeba. Sasa Tony ndiye ako na kibarua kingumu.
得啦，我陪你過去。
Okay, twende tucheki kwenyu nyumbani. Kwenda kufika kwao nyumbani, magaidi wake Chupa Chu ndio wanamuua babake. Wikiti tu walikuja kufika nyumbani, maskini wa Mungu babake ndiye huyo ni kumalizwa anamalizwa.
做咩啊？佢哋捉晒我爹哋啊！
Ako wapi mtoto wako? Ako wapi binti yako? Ako wapi Miki Kiki? Pigwa risasi kumalizwa. Miki Kiki hakuamini. Woyeyai. Miki Kiki hakuamini kuona kabisa hapa basi amenyeshewa marasasi tayari, basi bila shaka para kutamalizwa babake mlezi. Babake mlezi manzi alipigwa marasasi design kama hiyo kutambarizwa. Mwanzo magaidi walikuwa nafikiria hapa basi ati anajua pale ambapo Miki Kiki alipo. Miki Kiki oye, babake Karash. Na sasa hapa basi Boy hana habari. Boy hana habari. Oye, Boy bado amelala. Sasa ilibidi watafute pahali pengine kwa kuenda. Naye sasa mwenye alibakia na ile tape ni Ken Pa. Kwa hivyo Ken Pa aliweka ile tape. Ken Pa shasha aliweka ile tape. Ndipo alipata ile tape ikielezea vizuri zaidi kwamba na kweti Tony na Jackie na Miki Kiki ni wa baba moja. Baba yao ndiye alikuwa na map ya kuonyesha pahali ambapo zile dhahabu zilipo. Lakini juu alikuwa na windwa sana na magaidi, hapa basi akaipasua mara tatu. Akaifunga kwa watoto wake wote watatu, wakati ambapo wale watoto walikuwa watoto wadogo. Baada ya kuifunga, basi huyu mzee na yeye ambaye wameishi hapa basi bila shaka pale na Tony, akachukua hawa watoto wote watatu akawapeleka basi kwa orphanage. Yeye akachukua Tony, kisha mtu mwingine basi akachukua Miki na mwingine akachukua Jackie. Lakini ukweli ulikuwa wote watatu, Jackie, Miki Kiki na Tony ni brothers and sisters. Na hiyo jedi yenye wamevalia hapa basi bila shaka pale inaonyesha pahali dhahabu zilipo. Ndipo akakumbuka vizuri zaidi sasa ati kwamba na Manzi alikuwa na laptop. Akakumbuka Manzi alikuwa na laptop, kwa hivyo anaweza mtafuta nini? Anaweza mtafuta kwa internet, zaidi kwa Facebook. Alianza kumtafuta mwanzo. Sasa Ken Pa amejua ukweli ambao basi akina Tony hawajaelewa vizuri, lakini Ken Pa amejua hawa watu wako na jade.
Hizo jedi zote tatu zikiunganishwa zinaonyesha pahali ambapo dhahabu zinafaa kuwa. Bash. Kwa hivyo alianza kutafuta Miki Kiki basi kwa Facebook. Cheki maneno. Alianza kutafuta Miki Kiki kwa Facebook. Miki Kiki na yeye ndiye huyu. Hapa basi yeye aliona hapa basi pia aweze kutafuta usaidizi bado hapa basi kwa internet.
電腦嚟救我哋。
Cheki maneno. Sister yangu, mimi nasikia kubebwa, mimi nasikia kubebwa, mimi nasikia kutendeleswa, mimi nasikia kubebereswa. Nitendelese, mimi nasikia kutendeleswa. Nibeberese, mimi nasikia kwenda urathaithwo nũgũ. We, kwa nini narusha mtoto stadi kama hiyo? Na unasikia anataka kutendeleswa. Sasa kutendeleswa ati ni ile kubebereswa, kuitwa babae, wewe ni wetwe, lala, pumzika, utakula chocolate, lala. Hiyo ndio inaitwa kutendeleswa. Sasa kijana anataka kutendeleswa, kwa hivyo maza alikuja kumtendelesa. Baba, si unajua wewe ni brother yangu, usijali, utakula chocolate. Ona ni no gutenderece, ona we kiritu kinene, ona ndũĩ we witũ, no nĩ ũkũrĩa kĩrĩa. Oh, okay, wacha kulia baba. Sasa sina kutederesa. Tedereseka, wacha nikutenderese. Nakutederesa. Kidogo hivi, kumbe basi Miki Kiki alitumwa email hapa basi na Kenpa.
佢同我話俾我知，有人上網揾我哋。
Zaidi kwanza Kenpa akitaka kujua pahali ambapo hapa basi manzi walipo. Na kwa hivyo bila kupoteza wakati ilibidi hapa basi Miki Kiki amweleze Kenpa pahali ambapo walipo.
真。
Mwanzo ni kweli wanahitaji usaidizi. Hawajui ni kwa nini wanawindwa, but wanahitaji usaidizi. Kwa hivyo Kenpa alitumwa hapa basi email na akafahamishwa hapa basi bila shaka pale sisi tuko pahali fulani, tuko sehemu fulani, kama unaweza tusaidia manzi, ingia utusaidie. Mbele ni kweli manzi, jo tunahitaji usaidizi. Ukweli ni kuwa na kwamba eti manzi tunahitaji usaidizi mbaya mbovu, tunahitaji usaidizi mbele, hata maisha yetu imo hatarini, hata maisha yetu manzi imo hatarini. Kwa hivyo iwapo basi unaweza tuletea usaidizi manzi, lete usaidizi mara moja. Lakini sasa Kenpa akamwambia basi wasitoke hapo, yeye anakuja mbele, hawezi akatuma mwanapolisi yoyote mbele. Ameona zaidi kwanza kiongozi wa wanapolisi mwenyewe ni msaliti.
咁樣行唔行得通㗎？快啲啦！
Lakini hata hivyo hapa basi bila shaka pale wako na wasiwasi, wako na wasiwasi isije kawa hapa basi pia Kenpa pia ni msaliti. Kwa hivyo kina Jackie wanamuuliza, je, unajua huyo mtu vizuri? Manzi anadai huyo tu ndiye anaweza akatusaidia. Hata hivyo Kenpa alifahamisha Donnie Yen, akaambia Donnie Yen, ninaenda sehemu fulani manzi na mambo sio mazuri. Hichi kikosi cha magaidi kinafuata watoto, watoto ambao wanahitaji usaidizi. Tafadhali kuja unisaidie kama unaweza manze, kama unisaidie mbele, wewe tu ndiye mtu tu ambaye anaweza nisaidia. Kumbe naye Super Superintendent aliandikiwa email na Kenpa. Kenpa akamwambia vizuri zaidi, nishajua kila kitu kukuhusu. Najua mnatafuta hawa watoto juu ya dhahabu, dhahabu zenye wazazi wao waliweza kuficha, dhahabu zenye zilifichwa na wazazi wao. Wazazi wao hapa basi, ama baba yao alikuwa amewachiwa hapa basi ile map na babu yake, naye babu yake alikuwa amewachiwa na babu ya babu yake during the Second World War. Message ndio hiyo, email yani. Barua pepe ameipokea, habari ndio hiyo, ukweli umeshajulikana, kila kitu basi aweze kuipata. Afahamu kila kitu, ukweli umejulikana shasha. Aelewe kwamba na kweti ukweli manzi umejulikana. Wow. Lakini Tony anamuuliza, je, unaamini kweli huyo mtu atakuja? Sasa Tony ako na wasiwasi Kenpa asije akawa sio mtu wa kuaminika. Lakini kufumba na kufumbua macho, kufumba na kufumbua macho, Kenjiro akakuingilia. Kuira mwireta ciana ici Munacheza na nani nyinyi watoto? Rrrr, jitu manzi, jitu na ambalo ni hatari kubwa. Kenjiro wa maskini wa Mungu. Kenjiro ni mwaya yenye stima nani? Aki nini? Mwanaume ni kung'ang'ana. Oi wasi bado tuendelee. Lakini hili jitu ni wazimu. Hili jitu hawa nao kwenda kuchomoka walitoka hapa basi kwa ule gaidi wakapatana na jangili mwingine. Eh?
Ni rungu. Hii ni rungu na inagongaga mtu ana faint. Maskini naye Tony na Jackie ile vita wanawekwa Rais na Kenjiro hawajai gongwa. Hawajai gongwa design, wanagongwa this time round. Watu wa mikono. Kenjiro. Wachana na watoto. Nauliza watoto kitu gani? Eh? Mnatuuliza sisi ni watoto, mnatuuliza kitu gani? Oye Jackie. Maskini wa Mungu Jackie. Mnatufuata ama hamtufuati? Hatuwafuati. Tony, Jackie maskini wa Mungu. Jitu limeharibika ili Kenjiro. Hey, baba mudu yaliya kaki. Kwani mtu anakulaga nini? Pengine ni wale watu wanakulaga nguvu. Badala ya kula ugali awe na nguvu, anaenda ananunua nguvu, anaikula. Anaiteremsha na vitamin. Maskini. Guy, we, hii nguvu inanunuliagwa wapi na vitamin hata si tukule. Magaidi wa watu mikono wanaonwa kando na akina Jackie. Lakini Kenjiro ndiye anawaweza. Huyu naye patwa na mlango. Kisha kijana alikuja na ile kitu hapa basi ya kuvuruta cheki. Alivurutwa akili cheki. Akili zikatokea kwa sikio. Kisha inda. Modo mugima, mnasema nani mtoto? Gota. Wala la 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 la. Aitwa Boy. Lakini naye Jackie na Tony maskini wa Mungu. Hey. We, ngoja tupumzike. Right on time. Ken Pa akakuingilia. Asante sana. Alright. Na uchuge huyu ni hawa ni wale watu wanakulaga nini nguvu, wanateremsha na vitamin. Utawachana na hawa watoto. Kwani wewe ni nani? Mimi ni mtu mzuri. Mimi ni mtu mzuri. Na uchunge. Chunga sana Ken Pa. Herijitu ni stima. Wa. Jackie manze, heri tuhepe. Kuna vita watu wanakaaga wapigane, lakini vita kama hii manze, heri tuhepe. Kenjiro. Chunga Ken Pa. Chunga sana Ken Pa wewe. Right on time ashasha. Vavara nikigocerera ũguo thiĩ kũrĩa mũrathi mũndigĩre kawĩra gaka nini ndĩkarute nĩma. Ũcio nake no. Ni Afro. Hao watoto wanasema ati huyo ni Afro. Lakini amekuingilia hapa basi Donnie Yen. Cheki maneno. Amekuingilia wasee toti yule. Huyo no. Huyu ni Donnie Yen bana. We shirie muno mwana ũyũ tondũ nginya tombo ndũrĩ. Ndio tombo. Nani? Watu wanang'ang'ana kupigana, lakini hata kama ni kupigana unajua unapigana na nani? Manze huyu ni Donnie Yen. Eh? Nani? Ngiri muru piu. Ikivavarai. Eh? Ndugie na maitho. Angalia ni nani unapigana na nani. Ukipigana unaangalia ni nani. Eh? Mwana huyu. Unajua ni nani unapigana na yeye? Eh? Unapiga watoto nadhani wewe ni mdede. Haya, unaniguza. Ha? Unaguza master wa master juu ya master mbele ya master nani? Eh? Unajaribu ni kugonga. Eh? Unagonga nani ishi? Wakwenda pata snap kick. Ongeze wengine wala la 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 la. Akalalia chuma. Eh? Vavarai, unapiga watoto unadhani unajua vita. Mwetike mwana kama nyota. Umeamini wewe ni mtoto unaweza kuni hata kwa sufuria. Oye, nipeleke hospitali. Okay, usijali, nitakuja jana nikupeleke. Unasikia madharau ati utakuja kunipeleka jana. Hoi. Baada ya dakika chache Tortoise akakuingilia. Tortoise mwenyewe ni huyo. Acha nikwambie, toroka Tortoise, toroka tu juu kuna mtu mmoja nani atoroke. Sasa hapa basi na wakina Tony na Jackie na Miki Kiki walikuja kuonyeshwa ile tape. Walikuja kuonyeshwa ile tape. Walikuja kuonyeshwa ile tape. Na wakaambiwa hapa basi huo ndio ukweli. Nyinyi ni mabrother na masista, na chenye magaidi wanataka hapa basi wanataka Wanataka zile madhahabu.
小白，
Tutafanya namna gani? Sasa Tony na Jackie na Miki Kiki wakadai basi twende tukatafute zile madhahabu. Iwapo basi ni dhahabu ambazo baba yetu aliwacha, twende tukazitafute. Naye boy alianza kulia. Kumbe sasa wewe uko na mabradha wengine, sasa utakuwa ukinitendereza juu uko na mabradha wengine. Hapana, usijali, wewe utabakia kuwa brother yangu, sawa? Okay, promise utakuwa ukinitendereza. Okay. Unake na kutendereswa, kwani anafikiria tu kila wakati ni kutendereswa.
咁多，
Lakini wapenda sana basi kutendereswa boy.
你
Hali kadhalika Ken Pari waambie nyinyi nendeni, endeleeni na mission ya kutafuta zile madhahabu, acheni na mimi nichunguze story kuhusu ni kwa nini wanapolisi ni wasaliti kwenye hii operation.
有啲咩打算？
Wacheni nichunguze mpaka nijue ni kwa nini wanapolisi wanageuka kuwa wasaliti kwenye hii operation.
阿爸嘅心願。邊人哥，同我哋一齊尋寶啊！到時候分一份俾你。小白，我哋唔應該存有非分之想嘅。
Tony, hatuna wakati wa kupoteza. Hizi dhahabu basi baba yetu alituachia hii jade ili ziweze kuwa zetu. Na baba yetu alikuwa ameachiwa na babu yake. Babu yake alikuwa ameachiwa na babu ya babu yake. Babu ya babu yake alikuwa ameachiwa na babu ya babu yake during the Second World War. Na hizi dhahabu basi ni zetu. Lazima tuzitafute. Hata hivyo hapa basi Ken Parr waambie vizuri zaidi, yeye hana wakati wa kuandamana na wao kwa madhahabu. Mwanzo kuna uchunguzi hapa basi wanto, kuna uchunguzi ya hapa na pale ambayo basi anataka kufanya. Kwa hivyo lazima aendelee kufanya. Alright. Tortoise. Tortoise alikuingia basi kwa chupa chu.
將蔡桑嘅死訊通知咗國際殺手聯盟，你要嘅人已經由香港出發咗啦。好，
Unajua nini? Ameuawa tayari Kenjiro. Wakati sasa hapa basi bila shaka pale juu Kenjiro ameuawa, lazima tuagize bibi yake akuje right on time. Kwa hivyo kuchomoka all the way from United States of America, bibi yake Kenjiro anakuengerea shisha. Bibi ya Kenjiro mwenyewe ndio kwanza this time round ako na machungu zaidi mwanzo the first place hapa basi bwana yake ameuawa. Ortekano pia hapa basi amekuja kikazi. Bibi ya Kenjiro iliwa pahali kama Amerika na sehemu zingine za ulimwengu watu hawaonaje ati hivi hivi. Ni kama wewe ni jangili unaoa jangili, kama wewe ni mamruki unaoa mamruki, kama wewe ni mafia you marry a mafia, kama wewe ni ninja you marry a ninja. Hivyo ndivyo kunaendaga, sio kama huko tunapataga pasta ameoa mrogi. Unaona? Kuna sehemu kama hii unapata ati pasta ameoa mrogi, mrogi anaenda kuroga kivyake, naye pasta anaenda kuhubiri kivyake. Unaona? Unapata hapa basi bila shaka pale naye mkulima ameoa muwindaji. Unaona? Pale kama huku kunaendaga hivyo, mkulima anaoa muwindaji. Unapata ati mwalimu anaoa mwanafunzi. Just imagine pale kama huku mwalimu anaoa mwindaji. Hata hivi kasemekana Mary King ameweza kutestiwa mashorati yake ati kama ako kama bwanake, lakini Mary King ako na machungu. Nani alimaliza Kenjiro? Ni oguo ama utakaa msonko? Utakam? Makofi, makofi. Ni kweli wewe ni kama tu bwana yako. Mary King amepata janta, amepata job mara moja. Weketi huo huo basi na yule mwanapolisi ndio unaelewa. Huyu mwanapolisi tangu wakati wa zamani ameishi kutafuta zile madhahabu, na kabla huyu mwanapolisi hajaanza kutafuta zile madhahabu, baba yake alikuwa anazitafuta, na kabla baba yake hajazitafuta, babu yake alikuwa anazitafuta, na kabla ya babu yake, baba ya babu yake alikuwa anazitafuta. Unaona? Kwa hivyo ameishi kutafuta zile madhahabu richa, na kwa basi yeye mwenyewe ni mwanapolisi. Ken Parr kuingilia akamwambia, fanya hivi super superintendent, siwezi nikakubali kuona ukuwa super superintendent na ilhali wewe ndiye msaliti mkubwa. Najua tunajuana kwa muda wa siku nyingi. Fanya hivi, jisalimishe, wache nikuweke ndani, wache nikuweke ndani, roho safi. Kubali tu nikukamate, nikuweke ndani ukafanya kesi.
幾耐？
Aya, Super Superintendent alimwambia ni kweli, basi hata mimi nimekubali, manake mimi ni jangiri, nimekuwa mhalifu, nimevunja sheria, basi nimekubali. Iwapo unataka tu kuniweka ndani, wacha basi tu uniweke ndani.
仔，
Mwanzo wewe tu ndio unajua. Ken Parr akamwambia mimi tu ndiye najua. Sijaambia mtu mwingine yoyote yule kwamba na kwetu wewe ni msaliti, sijaambia mtu yoyote.
Na ndio nataka mimi mwenyewe nikuweke ndani. Haya, kwa hiyo ni wewe tu unajua. Na kweli wewe ni wale watu hawana mushene. Kweli wewe hauna mushene. Wewe hauna mushene. Fanya hivi, chukua hii bunduki, enda nayo. Kumbe ni setup. Kuchukua bunduki, kushika bunduki, mzee akavuruta trigger, akajipiga risasi ya mkono. Staili kama hiyo kwanza akifua. Unaona? Kumbe alikuwa amesetwa na polisi kule upande wa nje akiwaambia hapa basi Ken Pa anataka kumuua. Abande kujeni, kijana mwenye anataka kuua mimi tayari amekuja na amepiga mimi risasi. It's a fucking setup. Right on time. GSU ikakuingilia. Wana GSU walikuingilia. Sasa ikabidi Richard na kuwa hapa basi ni setup. Alijifanya hapa basi sasa hana otherwise. Yaani alijifanya anataka kumuua mwanzo hana otherwise. Akajaribu kuambia basi mimi ni innocent. Lakini hakuna mtu mwenye anaweza akamsikia. Si bure Donnie akaondokea hii job. Sasa cheki venye ambavyo Ken Pa maskini amefanya setup. Mzee amejipiga risasi na sasa jamaa yetu alikuwa ameshika bunduki. Na kabisa kabisa amepatikana kuwa na lile bunduki, kwa hivyo kila mtu akaamini kabisa Ken Pa ndiye hapa basi amempiga mdozi marasasi. Aliamua kuhepa. Ken Pa, wachaneni na mimi, siwezi kufa, afuateni huyo kijana. Afuatwa shisha. Ken Pa. Hivi ndivyo alikuwa anataka kufanya watu wamchukie Ken Pa. Amenipiga tu risasi bure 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 bure. Amemset up Ken Pa. Kwa hivyo sasa Ken Pa hawezi akaenda kumstaki popote pale. Wakati huo huo, naye hapa basi Chupak tu alifanya ujinga, alikuja kukula kiapo, akaapa ya kwamba iwapo hatapata zile dhahabu, spiriti za mababu zake na za baba yake zimfanye mwenda wazimu. Mwanzo nasikia babu yake alikufa akitafuta zile dhahabu, baba yake pia alikufa akitafuta zile dhahabu, babu ya baba yake alikufa akitafuta zile dhahabu. Ever since during the Second World War wameishi kuzitafuta. Kwa hivyo akaomba spirit za wazazi wake waliokufa, huku akiapa ya kwamba lazima atapata zile dhahabu, na iwapo hatapata zile dhahabu, zile spirit zimwingie na zimfanye wazimu. Hicho ndicho kiapo ambacho amekula, na amekula kiapo na spirits za wafu wa babu zake. Halikadhalika basi bado akaapa na spirit ya babake, ya babu yake na ya babu ya babu yake, kwamba na kweti iwapo hatapata zile dhahabu, zile spirit zimfanye mwenda wazimu. Sasa hawa nao baada ya kutambaa na kutamburuka na kutamburuka, basi wakitafuta treetop, yani kuna pahali fulani kunajulikana kama vile treetop. Unaona, wanatafuta treetop mwanzo hapo kuaminika ndipo watapata njia ya kuonesha pale zile dhahabu zilipo. Alright. Wakati wanatambaa walipata hapa basi kuna hoteli. Unaona, walipata kuna hoteli na hapa basi kumbe wamepatwa na njaa mbaya mbovu, kwa hivyo ikabidi watafute hapa basi kitu ya kusosi.
家姐啊，呢度好大啊！我哋坐嗰邊啦。
Walikuja kwa hoteli hapa basi wanataka kitu ya kudish. Mwanzo enyewe wako ubao mbaya mbovu zaidi kwanza boy. Lakini boy akasema hawa watu wote, we Miki kiki, hawa watu wote wauzaji nishawaona pahari. Wauzaji wote nishawaona pahari, hawa watu ni majangri. Reke tuliyewe, wacha tukule, hata hatujaagiza msusi bana. Lakini akamwambia mpende msipende, hawa watu nishawaona. Akaambia Jackie na akaambia Tony. Jackie aliagiza msosi. Ai, huyu no kaparo kweli.
本店係個
Wakaletewa chakula na hata wajaagiza.
咗啦，我哋
Kwani unatuletea nyama choma na hata hatujaagiza? Haya. Amu kama umeagiza, haya Sikujua tunapatiana nyama choma na ugali.
Mimi ndiye mwenye hoteli naitwa Kaparo, lakini leo niko baya sana. Mimi nilikuwa kama Kaparo. Kuna wakati nilipiga ugali, nikapika ugali na uga ya ngano.
Naye jangili aliwekwa chumvi kwa aso. Haya. Tushajua nyinyi ni magaidi waliwanza. Lakini sasa makosa ni kuwa leo hii Tortoise alikuwaga mtaa. Tortoise alikuwaga mtaa. Walele yaye Tortoise.
Waya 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 ya umeme walele yaye majangili tena basi bila shaka pale wako hapo wengi zaidi. Maskini Jackie na Tony wakabiliana na wao shasha, wakabiliana na wao shasha. Mwanzo nakwambia sasa hapa ni kudedro zaidi, mera walikuwa wamegojewa vibaya zaidi. Vikombe zikaisha, mtafanya nini Jackie na Tony? Maskini wa Mungu Tony, asante sana, tumia kikombe. Asante sana Tony. Walala. Jackie upande mwingine, asante sana Jackie. Jackie. Wewe kisha inda walala. Maridadi. Sahani ya pili. Inda akatupa mbao. Asante sana maridadi. Asante sana boy. Jackie. Toka chukua maridadi walala. Kisha mwingine sahani inda patwa ingine. Yani tuseme inaona tumashirigi shirigi, ninahisi kizuguzugu, ninaenda hivi nahisi kiwalia walia, ninahisi kibaruya, ninaanguka. Maskini wa Mungu. Toto Isa. Toto Isa Rukwengore, maskini ameumia mguu sasa, kijana wetu tayari. Woye Tony, mutaweza kweli? Masahani vunja zote. Wa. Heri tuhepe, kujaribu kuhepa. Toto hizi ndiye huyo. Kuhepa wanataka kuhepa ndio, lakini toto hizi yako mtaa. Manze tujaribu tuhepe. Jitu ni hatari hilo. Jitu linawafuata. Jitu na ambalo manze ni hatari kubwa. Walijificha. Endeni niwaonyeshe, lakini walichukua nini? Bash, chukua gas. Fire extinguisher. Wakamzubaisha nayo design kama hiyo. Angalau wakapata nafasi ya kuhepa kiasi, lakini ni kubaya sana. Mwanzo tena jitu ndilo hilo. Ngai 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 ngai. Tortoise. Tortoise tatu mwenyewe ndio huyo Tortoise. Tony aishikiliwa na Jackie. Jackie maskini ameumia mguu tayari. Jackie ameumia mguu. Chunga sana Tony. Ai, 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 ai. Muti karudi pata jangili. Asante sana, ni bahati ya Mwenyezi Mungu hiyo. Hawa na wakapata nafasi na wakajificha fasta fasta, wakajificha kuzubaisha ule gaidi. Inda meko mnasaidiwa mpaka na miti. Kwani mna bahati namna gani mpaka miti zinawasaidia? We, Jackie, tulikuwa tunasema Kenjiro, huyu ni Muru. Hakika wanadai sasa huyu ndiye mdedri kuliko hata Kenjiro. We, kumbe naye magaidi waliamua kuangamiza yule mwanapolisi. Naye mwanapolisi ako hapa basi, yule super superintendent.
哦，
Umetuma hata nilikuwa naona picha ya madema. Akadanganywa, manzi akatoa kisu. Akadhani sasa Techu Pakchu amemtumia manzi akuja muguthi ororo. Oi, kisu kwa makagari. Muthee alikatwa makagari life. Oi, guy. Oi. Oi, na akawachwa kile kitabu ambacho alikuwa anasoma. Majangili ni wabaya hawa. Iliwa huyu gaidi kwenye mwanzo mwanzo wa sinema alimaliza wenzake wote, kwa hivyo hakuna namna angembakisha basi huyu mwana polisi super superintendent. Pia yeye Karash. Jangili anataka dhahabu ziwe zake peke yake.
我哋使唔使帶飛哥去睇醫生啊？
呢度荒山野嶺都有醫生啦，鬼院都冇啫。
Walianza kushindwa watafanya namna gani? Na unaona hapo basi Jackie ameumia mguu, maskini wa Mungu. Jackie ameumia kwa mguu wake. Sasa enyewe walikimbiza kuku za majirani huko mtaani kabisa kabisa, hakika wakaweza kuzikatakata, wakachinja na wakaanza kuzichoma. Mwanzo wataka kuzikula kama nyama choma, mbele wanahitaji msosi, wanahitaji msosi.
哇！呢啲小傷嚟啫，根本
Ni elewa wako safarini kwenda kutafuta zile madhahabu.
Mwanzo pia wao wanadai kama hizi dhahabu basi zilifaa kuwa zao, ni kweli kabisa wanafaa kunini? Wanafaa kuzitafuta basi na kukaa nazo.
唉，雪面山咁大，去邊度揾喎？嗯，
不如試下同埋我幾個嚟配啊！
Ya, wakadai hapa basi, hebu sasa tushikanishe hapa basi hizi jade, tuone hapa basi zitatengeneza kitu gani. Mwanzo for the first time ni wakati wanazichomoa sasa wote watatu, Miki, Kiki, Jackie na Tony. Walizitoanisha na wakaziunganisha. Ala!
配埋啲衫。
Wakaona hapa basi zinatengeneza the holy wall, ukuta mtakatifu. Mwanzo ule mkuta unaaminika ule mkuta ule yani lile kuta takatifu wakiwekelea ile map litatoa mwangaza, mwangaza wa kidhahabu. Ule mwangaza wa kidhahabu utawaelekeza mpaka pahali ambapo zile dhahabu zenyewe zilipo. Hata hivyo wakaamua kudish kuku shasha.
大哥，好香喎，唔該。
Washalala. Boy alianza na saidoni ya kuku. Boy alianza hapa basi kudish kuku kwa saidongi. Alianza kukula ile kuku basi kwa saidongi. Wakati huo huo jamaa wetu aliamua kwenda kutafuta yule jangili shasha. Kenpa aliamua kuingia kwenye territory za magaidi akiwa Kimansoro. Iliwa Donnie alikataa kumsaidia, kwa hivyo sasa Kenpa anafanya kazi Kimansoro shasha. Kenpa mwenyewe ndiye huyo shasha. Mos mos, pole pole. Kumbe jangili ashamuona, ndiye huyo. Chupa Chu amemuona kitambo. Chupa Chu ameshamuona kitambo. Ni aje? Ai, kwani huyu gaidi kichwa chake ni mbaya? Akamwambia wafanya hivi, wache kupoteza wakati wako ukikuja hapa kupigana na mimi. Juu ikifika ni upande wa vita ya mkono hauniwezi. Huwezi hata ukaniweka ndani. You are under arrest
定係自己帶上啊？
kwa kushambulia watoto. Lakini Chupa Chu alimwambia fanya hivi, nenda kwa Holy Temple ukawaokoe kwanza watoto, mwanzo watoto maisha yao iko hatarini. Magaidi wangu wako huko na watoto tunajua wanaelekea huko. Kwa hivyo kabla hujanifikia, nenda usaidie watoto.
因為佢哋
Mwanzo kama kuna watu ambao wanahitaji usaidizi ni hawa watoto. Hawa watoto ni wanahitaji usaidizi. Mbele kubishana na mimi ni kupoteza wakati.
係咯，
Nenda ukaokoe watoto. Imekuwa kazi yako kusaidia hawa watoto. Kwa hivyo usiwaachilie dakika ya mwisho. Kwa saa hii wanakuhitaji. Right on time kwenda kumpata, kaingia watu wa mkono. Nimekuambia ukasaidia watoto. Toko ukasaidia watoto, hakuna mtu anakuuliza. Akaona yenyewe magaidi wamekuwa wengi. Alikuwa nadhani jangili ako peke yake. Kwenda kuchomoka Mary King. Sasa wewe ndiye Kenpa? Ndio. Kwa nini uliua bwana yangu? Ili ukae kuwa mjane. Hayae, atuliwa bwana yangu ili nikae nikuwa mjane. Ndio nini? Ndio hata mimi nikikuja nikikuomba unaniachilia mzigo faster faster. Mary King alijam. Na Mary King pia upande mkono ni mdedri. Chunga. Chunga sana Kenpa. Na Kenpa anataka kwenda kusaidia watoto. Ma. Walalala Kenpa yumeri hamsa kibira kinata makadara jogoro ni mwenye kwa moja akatamruka. Mary King akadai I'll save him for another day. Now akina Tony walikuja kufika sasa sehemu zenyewe ndizo hizi, lakini kabla wajaingia ndani, Tortoise akawanza tena. Hey, Vavarai, hatutawaipata madhahabu juu yako. Tortoise. Wala la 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 la. Vavarai, huyu tutamtandika namna gani sasa? Sio mara ya kwanza ama ya pili kupatana, na kila wakati tukipatana na tugonga wao, tutafanya nini?
我用腳。
Huyu jamaa atatuangamiza nani? Walimwanza. Ai. Jackie, maskini wa Mungu Jackie. Oye, Tony, je, tulitaangamiza ili?
Mkubali mtupeleke mpaka pale ambapo mnaenda. Nani? Tony amekataa. Tony anaapa never. Patwa moja. Wewe nitabomoa ukuta. Ngai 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 ngai.
機會。
Walala yaye. Jackie na yeye na ameumia mguu, maskini wa Mungu. Walala yaye. Tortoise. Ra. Patwa moja. Tony maskini wa Mungu. Abai ya doi. Gama, huyu jamaa ameharibika nani? Huyu jamaa ameharibika isi.
乖乖
Mwana oyo eh?
聽話。
Tunataka dhahabu. Patwa moja. Ken Pa akakwengorea. It was right on time. Ken Pa akakwengorea nani? Sasa ni wote watatu. Ken Pa, Tony na Jackie. Lakini boy alichora plan. Akaona hapa manzi, hapa kuna kamba. Hapa kuna kamba. Na huyu mtu lazima tukabiliane na yeye vilivyo. Hapa kuna kamba. Najua natupotezea wakati. Kijana akachukua fireworks. Kijana akachukua fireworks. Kisha hata bila shaka pale anamuelekeza pale ambapo ile kamba lilipo shasha. Wamechora operation calculated move. Jitu limeharibika, toto hizi ni wazimu na waandalie wote watatu. Fireworks, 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 fireworks. Santa sana. Chukua fireworks. Maridadi. Santa sana. Wala na fireworks. Akaingiza miguu, kuingiza miguu akapanuliwa. Kamea dutu. Akafanyishwa kamea dutu, akafungwa na kisha wakaumeria. Wanamfunga, wanahepa badala wamuue. Cheki ujinga. Akakata zile kamba. Wa! Jitu ni wazimu hili. Jitu manze nakuambia ni wazimu hili shisha. Hilo ni jitu na ambalo ni wazimu sana tena zaidi. Lakini nia yao ni kupata zile dhahabu. Mwanzo baba yao ndiye aliweza kuwaachia. Baba yao alipanga waweze kuzipata zile dhahabu, na kwa hivyo wako na haja nazo.
係咪？係啊，咪講咁多啦，趕路先啦，仲有好遠㗎。
Naelewa ndizo hizo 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 dhahabu zenye zimefanya aape eti wapo hatapata zile dhahabu, spirit zimfanye wazimu yule chupa cho. Ni kitu ambacho aliweza kuapa kwa spirit za wazazi wake.
講到好
Eti ambapo hataweza kuzipata hapa, basi spirit zimfanya wazimu chupa cho shasha. Hawa na wanataka zile dhahabu, mwanzo zile dhahabu ni zao. Mbele baba yao aliwachiwa na babu yake, na babu yake aliwachiwa na babu ya baba yake, na baba ya babu yake aliwachiwa na babu ya babu ya babu yake. Washalalolo yaye. Ala, basi waliendelea kujongelea Ken Pa, Tony, Mikikiki na Jackie waliendelea kujongelea hapa basi mos mos, mdogo mdogo, maridadi.
時候，嘅關鍵。
Waliendelea hapa basi kujongelea pole pole. Asante sana ridadi kibisha. Walala, wanataka dhahabu gorde. Ha? Gorde nani? Wataka dhahabu. Aha.
咪真係頭啫喎，邊有寶藏啊？
Sasa boy hajaiona dhahabu, anauliza dhahabu inakaa kama ugali ama ni kitu kama vile sukuma hivi? Naambiwa hapana, dhahabu inakaa kama dhahabu. Boy anauliza sasa dhahabu inakaa rangi yake ni kama nini? Kaambiwa ni kitu ya brown brown hivi kidogo hivi. Wakaona shimo, ndio hii shimo guy, hii kitu inakaa kama ingine nakuaga nayo. Mikikiki anasema Mikikiki anaona shimo, anasema ati hii kitu inakaa kama ingine anakuaga nayo.
你組合
Haisuru walikuja wakaekelea ile bidhaa design kama hiyo, kisha wakagojea imulikwe na jua. Juu ikimulikwa tu hivi na mithari ya jua itawaonyesha pahali na ambapo dhahabu zilipo. Hivyo ndivyo ile jade ilikuwaga imetengenezwa. Kwa hivyo waligojea basi misare ya jua, yani miale ya jua kumulikwa hivi tu na miale ya jua, bash, kumulikwa tu hivi na miale ya jua, basi ikachomoa mwangaza fulani ambao unawaelekeza, mwangaza fulani wa rangi ya kidhahabu, mwangaza fulani wa rangi ya kidhahabu ambao unawaelekeza pahali zile dhahabu zilipo. Shasha ala, Cheki maneno. Jackie, Miki Kiki, Tony, Ken Pa, Boy, wote ndio hawa. Lakini iliwaelekeza moja kwa moja hapa basi hadi pale baharini. Ai, dhahabu zitakuwa baharini kweli? Tony, baharini? Ai,
一入水裏邊喎，
ai,
我落去睇下。
ai, suru.
等等我。
Kiripa akamwambia chunga, lakini kidogo hivi Tony. Tony aruka kadai kama ziko hapa na ni zetu. Tupira. Santa sana. Kisha right on time Tony akachomoka na sanduku lenye laaminika limejaa dhahabu upande wa ndani. Bash, asante sana. Wote waliweza kuchangamuka, wote walichangamuka mwanzo hapa. Basi sanduku lenyewe ndilo hili, sanduku lenyewe mwanzo ndilo hili, sasa sanduku lenyewe ndilo hili. Lakini maskini wa Mungu, wakati huo huo magaidi wakakwengerea zaidi kwanza basi chupa tu wakiwa na totoiza, kisha wakadai those gold are mine.
冇人推。
Yani chupa tu wanadai hizo dhahabu ni zangu, niliapa kwa spirit za wazazi wangu, niliapa kwa nyoyo za wazazi wangu kwamba na kueti nitazipata tena punde si punde. Ae, makosa Mary King. Ai! Makosa. Mary King mwenyewe ndio huyu. Ken Pa na Mary King sasa. Ken Pa na Mary King. Mary King anawafuata na sasa wanaamini wako na dhahabu. Ken Pa. Shikeni hii. Tumsaidie hapa basi huyu besti yetu. Tumsaidie Ken Pa. Wote watatu. Ai, Mary King. Jackie maskini ameumia mguu. Mary King anakabiliana wote watatu, Jackie, Tony na Ken Pa. Wala la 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 la. Mary King chukua. Varai tutamburuke. Lakini Mary King anaenda kuwafuata. Lakini pia basi nyakati hizo hizo yuwa kuingilia hapa basi kuleta usaidizi sio mwingine wala ni kijana wetu Donnie Yen. Asante sana Donnie Yen na kuingilia na jongelea jongelea Donnie Yen. Mary King, maskini Tony, maskini Jackie. Ken Pa naye ndiye huyu, jitu la kitu limeharibika ile, wekwa kando. Ai, huyu sasa tumpige kombi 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 combination. Kujeni nyinyi wote, manza ashambuliwe sasa, manza ashambuliwe na wote pamoja, wekwa chini. Rukaita mgodea gudi yake bwenye, kujeni tugonge dondi ya kibwenye, huyu mwanamke siwaifuata sisi tena. Doniena anakuingilia washalala walala yaye cheki maneno walalalalala Mary King, Mary King hapa basi naye Tony, Tony na Jackie, Tony na Jackie na Ken Pa. Ai, pata wote wawili basi. Namna gani? Tony, Ken Pa, Jackie. Jitu hapa ni Mary King. Mwanadada na ambaye ni hatari kubwa, manze na ambaye ni stima. Maskini Ken Pa. Ai, maskini Ken Pa. Jackie alikuingilia. Wekwa kando. Ken Pa. Vunjwa mkono maskini Ken Pa. Tutafanya namna gani? Kijana alikuja na shock. Bas, asante sana boy. Piga shock ya Saido. Shock inatokea kwa kibwenye. Bas, sasa wakakuingilia na machungu sasa. Amevunjwa mkono tayari Ken Pa. Jackie. Tony. Santa. 100, 200, 390, 1000 gudi hadi mateke. 1000 gudi hadi mateke. Na sasa hiyo amepigwa shoki ikapita kwa Saidongi ikatokea kwa kibwenye ikiwa moto. Shiria mwana we. Achani kucheza mkiongea. Mtu ni mimi. Mimi nimepiga hiyo dem shoki ya Saidongi, githinya yako ikatokea kwa kibwenye. Akili ninazo mimi. Tigori mwanawe, kibwenye uragweta mwana uyu. Wewe na venye kadogo unajua kibwenye. Asi ndio sinaguzaga tubwenye twa tusichana twalika yangu.
Anakuweka nini? Wala yaye. Hata hivyo basi waliendelea kutamburuka. Tayari basi Mary King wamemuona kando. Sasa amebakisha magaidi wawili hatari. Na huku Donnie Yen bado yuwajongelea jongelea. Asante sana jamaa wa Janta. Lakini punde si punde. Moja, mbili, tatu. Walala, Ken Pa kando, Jackie kando na Tony kando. Seriously. Walala yaye. Tony chunga. Jitu kwa jina la Tortoise. Tortoise. Wazimu, maskini Ken Pa. Unatuulizaga nini nani? Ni nini yako iko hapa? Tunataka dhahabu. Richa na kuwa tunataka dhahabu, lazima tuwaue. Kwenda kumalizwa. Why? Asante sana Tony. Tony alikuingilia kusaidia manzi. Lakini sasa jitu lina mauswadi. Jitu lina mauswadi. Oi, walele yaye. Donnie Yen spidisha mwanzo hapa sasa maisha ya Ken Pa imo hatarini. Hawa kwenda kutamburuka chupachu. I have the gold or I go nuts. Mambo ni mawili, nipate dhahabu ama nitokwe na wazimu. Pamoja wale lelelele akagogwa akiwa kwa kiogo anaokotwa dhugunui. Nyinyi ni watoto, sitakagi kupiga watoto, natakaga wanaume. Hawa na wao ng'ang'ana na hili jitu. Tortoise. Wa. Chunga kukatwa Ken Pa. Ken Pa chunga kukatwa. Chunga sana nani? Chunga sana Ken Pa. Kata Dondi. Ako na visu mbili. Kata Jackie tena. Maskini Tony. Wanakatwa maskini wa Mungu. Walala ya. Oye Ken Pa. Ken Pa amedungwa kisu cha moyo. Kwenda kudungwa ingine. Jackie, Tony wakaingia kusaidia. Ken Pa ameumia mbaya mbovu. Ken Pa ameumia. Wote watatu waligongwa wakawekwa kando, Tony, Jackie na Ken Pa. Wote wako kando. Sasa wakati wenyu wa kukufa umefika. Ni wakati wa kudedi sasa. Dhahabu ni zangu. Juu nisipozipata hizi dhahabu nitakuwa mwende wazimu niende nikufe. So badala niwe mwende wazimu niende nikufe, lazima nipate dhahabu. Lakini hizi dhahabu ni zetu, ni za familia yetu hizi dhahabu. Baadaye msijari. Lakini right on time Donnie Yen akadonda shosha. Wabara ni nini? Oye. Ken Pa akamwambia mwanze, nilikuambiaga unisaidie ukakataa. Sasa manze nimedungwa kisu cha moyo na nikungoni na ngoo. Kitu ambacho tunataka kukuomba ni kwamba na kwa eti ingawaje nimedungwa kisu cha moyo design kama hii, na kuomba tu tafadhali uchunge hawa watoto, uhakikishe watabakia hapa, basi bila shaka pale wakuwa na hizi dhahabu mwanzoni zao. Mimi ni mwana polisi, mfanyakazi, basi bila shaka pale nakuwa nimejitolea, hata kama ninakufa hapa, basi nakufa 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 kwa kutetea haki za hawa watoto. Donnie, najua wewe sio mwana polisi, lakini wewe ni best yangu. Kitu tu ambacho nimekuomba, hakikisha hawa watoto watatoka hapa in one piece. Donnie, wewe ni best yangu, tafadhali chunga hawa watoto. Ken Pa kusha maneno. Thurite mundu urathuria agĩkua. Nĩ wakati nĩ athurie agĩkua. Ũthuri ũcio nĩ ũranunga ũthuri mũkuũ. Wewe nyamaza wewe, Sere. Unasema mambo ya kunyambiwa na mmesababisha kifo cha besti yangu. Oye Ken Pa. Ken Pa kwisha maneno. Sasa naye Donnie Yen ametokwa na wazimu. Donnie Yen ametokwa na wazimu sasa. Donnie Yen amekuja kutomkwa na wazimu sasa. Tazama dogo brother, mpenzi mtazamaji. Ala, Aish, washalala. Donnie Yen akuwa ametokwa na wazimu sasa. Donnie Yen ametokwa na wazimu. Washalala. Welele yaye. Wewe, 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 wacha kuwawa. Ni wazimu zitakutoka wewe. Mimi naitwa Donnie Yen. Mie naitwa Donnie Yen. Miss chunga Donnie. Patwa moja. Wala kisha triodoweka. Hujafanya chochote nani?
Twenda tukasaidia Donnie Yen. Ule kwenda kusaidia Donnie Yen sasa Tony wakiwa na Jackie. Bas, toto wewe umemaliza best yetu. Umemaliza best yetu. Dotono. Patwa moja. Chukua ingine. Chunga. Chungeni. Pigwa na kigodha kisha patwa teke. Chukua, asante sana combination. Hii ni familia sasa inakuvamia. Familia imeamua kuvamia sasa. Mimi ni mzee hata tai stoagi. Kuja uzee wako pelekea nyanya yako. Uzee wako tusaidie hapa na nini? Kusema wewe mimi ni dunia. Hiyo ni mikono inapita kama umeme. Mikono inapita kama umeme. Yuaitwa Donnie Yen. Chekemani ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ala. Wa. Yuaitwa Donnie Yen. Na Donnie Yen manzi abana machizo. Donnie Yen. The kicks of hit. Kicks of hit. Jangili alichomoa hapa basi daga kwa viatu zake. Chunga sana Donnie Yen. Jangili ameona amepelekwa sana. Haya. Unaninarulia Sunday best. Yeah? Unapasua Sunday best ya mine. Chunga Donnie Yen, weka stance. Patwa moja na wewe. Ana visu kwa viatu. Sasa akirusha mateke, visu zilikanyanga mti. Donnie Yen. Huku naye ni kupigwa na watu wote wa familia. Toto hizo. Patwa moja kisha santa sana kijana wetu Tony maridadi. Kisha naye Tony yani yule ni Jackie sasa naye Tony. Aya, asante sana. Na kisha elbow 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 gwatura mato. Aya, asante sana. Nage nage. Aya, maridadi. Pozi kabisa kisha ingine mashalala. Ua tudu, ua menyo, ua tudu, ua mara, ua menyogo. Mashalala na Donnie Yen chugabana jitu na miarbika. Ramuguka kwa asante sana. Inda. Inda. Donnie Yen. Cheki mikono ni kama waya ya stima nani? Donnie. Asante sana. Maridadi. Pozi. Dhahabu ni za wenyewe. Kisha spring kick. Patwa moja teke kwa jina la spring kick. Huyu naye vita yenye kuja kuraga nyogo kuraga mara kuraga chungeni na nyinyi. Maskini. Tony wekwa kando na jitu. Jackie vile vile. Wa. Mnene, mimi nilikufa kitambo, mwili ndio imekataa kwenda. Kukufa nilikufa kitambo, nilijaribu yote yenye ninaweza, lakini kukufa nilikufa kitambo. Hawa watu wamenipiga vita kali. Unauawa mara yako nyogo baka minyoo inauawa. Kufa haraka basi, mwili inakataa kwenda, inabakia huku ikifanya nini? Wa! Aliumwa sana kwa vifo za mabeshte na watu wake wote wa mkono. Mwanzo ni kweli kabisa manze, wote wameshatambarizwa. Bas akaamua kuziona zile dhahabu. Akaamua kuziona zile dhahabu. Wazazi wangu, spirit zote kujeni sasa, hizo dhahabu ni zetu. Kufungua alipata ni mawe, hakuna dhahabu, mawe na karatasi. Hata waliboeka. Turora ni yake sasa tunapigania nini? Kupigana tumepigana ndio, lakini sasa tumepigania nini? Na alikulaga kiapo, akikosa dhahabu atokwe na wazimu. Kwa hivyo zile spirits za wazazi wake, zile spirits za baba yake, ya babu yake, ya babu ya babu yake, zile spirit zote zilikuja zikamuingia. Chupa chu wakati huo huo, wakati huo huo akatokwa na wazimu. Vavara iwacha. Wachana na yeye.
Kuna haja ya kumuua, wacha tuue huyu mtu, ameua watu wengi sana. Sasa wazimu unaua yeye wa nini? Wazimu unamuua wa kazi gani? Chupak Chu ametokwa na wazimu huku basi na Edonien hapa basi aliamua kuacha na Chupak Chu mwanzo, wazimu utamuua, iko haja gani kufuata wazimu? Wacha aishi basi kuokota makaratasi, aishi kufanya mambo zake. Cheki sasa ameanza kupigana na kiatu yake mwanzo, zile wazimu zenyewe zitaenda zimuue, zimtambarize. Hana wali give up, lakini utaona walifanya vibaya kabisa ku give up na kwenda mwanzo. Ile karatasi ilikuwa ndani ya zile mawe, ndio ilikuwa inaonyesha pahali dhahabu zilipo. Unaona, ndio hiyo karatasi ilikuwa ni map, lakini wao hawakuangalia. Hata hivyo basi akina Donnie wakaenda, karatasi kabaki stari kama hiyo na haikusaidia mtu yoyote. Basi wakitamburuka na kuisha story kama hiyo, basi bila shaka para akina Donnie Yen, akina Jackie hapa basi bila shaka para na akina Tony kadhalika bishi bila shaka para Miki Keke na kijana wetu boy wakichomoka na kutamburuka story kama hiyo bishi rutikando kabisa na basi na kichekia naona picha retu mwisho mwisho wako bishi ni wako ma studio top ranking DJ ranking Afro Amigos Kicks off hit mwisho mwisho.